Tuombe. Mungu wetu, tunakushukuru kwa wakati huu kuja mbele zako Jehova, tuweze kusikia neno lako. Tusaidie Jehova tunapolitafakari maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu zipate kibali machoni pako, kwa Kristo Bwana wetu. Amen. Siku ya leo tutaangazia katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati mlango wa 30 mstari wa 11 hadi wa 20. Kichwa cha mada yetu ya siku ama mada ya siku yetu ya leo ni kuna nguvu katika uchaguzi ama maamuzi. Kifungu hiki ama kitabu hiki kiliandikwa na Musa na ni kitabu cha mwisho katika vitabu The Books of Law ambazo Musa alikiandika wakati alikuwa miaka 120 na alikuwa tayari kuingiza wana wa Israeli katika mji ambao walikuwa wameahidiwa na Mungu baada ya kutembea miaka 40 jangwani, na alikuwa anaongea na kizazi ambacho kilikuwa kwa wakati huo. Sasa saa zingine tunajiingiza ama tunajipata katika hali ambazo tunajiuliza maswali, ni vipi nimefika mahali kama hapa? Katika changamoto tunazozipitia ama katika mambo tunayofanya, tunaona kwamba tunafika mahali ambako hatuku expect kwa sababu ya maamuzi ambayo tunafanya katika maisha yetu. Kwa hivyo siku ya leo tutataka kuangalia the four C's ambazo ni call, command, choice na mwisho consequences. Mwito, amri, maamuzi ama uchaguzi na matokeo hapo. Mstari wa 11 hadi wa 14, Musa anaita wana wa Israeli ili kufuata amri za Mungu na akawaambia kwamba haziko mbali sana na wao, eti twende kuvuka bahari kuzifikia ama kufika mbinguni kwenda kuzichukua, ila ziko katika mioyo yetu na midomo yetu. Kwa hivyo kazi kubwa ambayo tulikuwa tunaamuriwa ama alikuwa anaamuru wana wa Israeli ni kuzifuatilia na kufanya sawasawa na vile Mungu anavyosema. Na alikuwa anajiuliza kwa nini Musa alikuwa anasisitiza sana kukumbusha wana wa Israeli kuhusiana na amri hizi. Kaona kwamba alikuwa anataka the Israelites to remain focused, kwamba huyo Mungu ambaye aliwatoa Misri wazidi kumwabudu katika roho na kweli, awakumbushe kwamba Mungu ndiye aliwasaidia katika jangwa kupitia changamoto ambazo walizozipitia. Pia awakumbushe kwamba Mungu ndiye aliwasaidia kutoka katika mikono ya Farao na kutembea nao katika jangwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo the main reason ni kwamba hata sisi siku ya leo Mungu anatuita na kutukumbusha amri hizi kwamba tujue kwamba yeye ndio Mungu anayetuhifadhi, yeye ndio Mungu anatupatia afya njema, yeye ndio Mungu ambaye anatuongoza katika njia zetu. Lakini mara nyingi sisi kama wanadamu tunakosa na kufanya mambo ambayo hayampendezi Mungu, lakini vile amri ziko katika mioyo yetu na mioyo yetu ni kwamba we feel guilty, tunasikia kwamba jambo nililofanya ni makosa kwa sababu amri hizi ziko pamoja na sisi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo katika mstari wa 15 hadi wa 19 hapa Musa akawa anasisitizia juu ya maamuzi, waamue uzima na kufanikiwa ama waamue kufa na kuharibikiwa. Lakini jambo la muhimu ni kwamba tujue kwamba tunapoishi katika dunia hii tuwe na maamuzi ambayo yataleta positive consequence katika maisha yetu. Na tunaambiwa kwamba tukichagua mambo ambayo ni maamuzi mazuri tunapata matokeo ambayo ni mazuri, na pia tunapochagua maamuzi ambayo ni mabaya tunapata matokeo ambayo ni mabaya. Vile vile tunavyopanda mashambani mwetu, tunapolima, tukipanda mahindi tuna expect kuvuna mahindi, hatu expect kuvuna maharagwe. Ndivyo hivyo tutakavyoishi tunapochagua maamuzi katika maisha yetu. Kwa hivyo wapendwa, mstari wa 16 tunaona kwamba Musa anatoa sheria ambazo Mungu alikuwa amezitoa. La kwanza ni kumpenda Mungu na kuishi katika njia zake na pia kufuata amri zake. Na the consequences of the same ni kwamba hawa wana wa Israeli wataishi maisha marefu, wataongezeka, watabarikiwa na hata kumiliki na pia kufanikiwa katika maisha yao. Lakini mstari wa 17 hadi wa 18 unasema kwamba tukikataa kufuata maagizo hayo, Mungu atatuua, tutapitia changamoto katika hali ambazo tunazoishi wakati huu.
Tutapitia machungu, tutakufa kiroho, tutakufa kimwili, hata kiafya pia tutakufa. Kwa hivyo wapendwa, siku ya leo Mungu anatuhimiza tuchague uzima. Hilo ndilo jambo la muhimu. Tunapopitia changamoto awayo yoyote katika maisha yetu, tuchague uzima, tuchague kufanya mambo ambayo yanampendeza Mungu, tuchague kwamba tunapoishi katika maisha hii tuishi maisha ambayo yanampendeza Mungu. Katika ndoa zetu tumwambie Mungu aingie, atawale, asimame na sisi, tusikimbilie mambo tofauti. Katika hali ya financial problems tumwambie Mungu aingie katikati aweze kutusaidia na tufanye kazi ya ziada. Vile theme yetu ya mwaka huu inavyosema, tutaongezeka, hatutaongezeka tukiwa tumekunja mikono yetu, but we have to work harder so that tuweze kuwa multiplied katika maisha yetu. Mwisho mstari wa 19 hadi wa 20, tuchague uzima wapendwa, for us to live longer, na generation yetu pia iweze kupata kibali machoni pa Mungu. Na pia tuchague kumpenda Mungu, tusikie sauti yake na kuitii, na tuwe na ushirika mkubwa wa karibu sana pamoja na Mungu, ili tunapoishi katika dunia hii aweze kutusaidia kufikia malengo yetu na zile ahadi zote amezitoa kwa ajili ya maisha yetu aweze kuzifanikisha. Na pia tukumbuke kwamba Mungu siku ya leo anatuita, na katika mwito huo anatupatia amri zake, na katika amri hizo tukumbuke kwamba tuko na maamuzi ya kufanya. Tuchague yaliyo mema ili tuweze kuishi vizuri, ama tuchague yaliyo mabaya ili tuweze kufa na kuangamia. Na pia tunapomaliza kufanya hilo, tujue consequences ziko, Mungu atatupatia kulingana na maamuzi yetu ama uchaguzi wetu. Kwa hivyo siku ya leo wacha Mungu atusaidie kuchagua uzima, tuishi katika hali ya kumtumikia yeye katika roho na kweli, tuweze kuishi maisha ya kupendana, tumpende yeye Mungu kwanza pamoja na majirani zetu na watu wanaotuzunguka, na pia tuishi maisha ama tufate maagizo yake katika amri zake 10 ambazo ametuwekea siku baada ya siku. Bwana Yesu asifiwe. Na tuombe. Tunakushukuru Mungu wetu kwa neno lako, tusaidie Jehova kuishi sawasawa na mapenzi yako, tuchague maamuzi ambayo yatafaa katika maisha yetu, ukituongoza, na zaidi Mungu uwepo wako uweze kutembea nasi, tulinde, utuhifadhi, na amri zako ziweze kupandwa katika mioyo yetu, tuishi sawasawa na vile wewe Mungu unavyopenda, na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mkombozi wetu.